Usafiri wa bodaboda ama pikipiki umekuwa ukitumika sana hapa Tanzania. Watu wengi wanaotumia kwenda sehemu mbalimbali, iwe ni kazini, kwenye shughuli, na of course umekuwa ni usafiri wa haraka, yani ukitumia bodaboda unawahi kufika eneo la tukio. Lakini pia umekuwa na changamoto kubwa sana ya ajali. Tumeshuhudia watu wengi sana wakipoteza maisha, wakiacha familia, lakini pia wengine wakipata ulemavu kwa sababu ya ajali ambazo bodaboda zimekuwa zikisababisha. Sasa wakati napita Twitter ama X, nimemwona huyu mrembo ambaye anaitwa Nono Banks. Huyu bwana amepata ajali ya bodaboda, so nikasema hii story nikuletee ili kuweza kuongeza umakini kwa ambao wanatumia bodaboda kila siku kwenda sehemu mbalimbali, ili kujiepusha na ajali za mara kwa mara, lakini pia kuongeza umakini kwenye matumizi ya bodaboda. Sasa huyu dada bwana amepata ajali kama unavyoona kwenye picha hapa, ameumia kwelikweli. Ameposti hizi picha alafu kwenye caption akaandika, Mungu wangu wa mbinguni ni mkuu sana, amenivusha sehemu kubwa sana, sijui hata niseme nini, ila namshukuru Mungu sana. Jana wakati natokea kazini nilipata ajali ya bodaboda na bodaboda huyu alifariki pale pale. Namshukuru Mungu sana. Alafu akamaliza na kuweka emoji ya kulia. Kwa hiyo posti hii aliweka siku ya jana, ilikuwa ni Alhamisi ya wiki hii, akieleza kwamba alikuwa anatoka kazini na alikuwa na bodaboda. So kwa bahati mbaya wakapata ajali na bodaboda yule dereva akimaanisha akafariki pale pale, ila yeye akapata majeraha kama unavyoona kwenye hizi picha. Watu wengi sana wamekuja kumpa pole kwa hiki ambacho amekipata. Nimeona comment ya Maulidi Kitenge ameandika du, pole sana. Lakini pia Mwijaku akaja kumpa pole kwa kuandika pole sana, ni wakati wetu sisi wadau sasa tukushike mkono. Haya ndugu zangu, maelekezo yenu naomba. So Mwijaku amempa pole na kusema kwamba ni wakati wao wadau kumshika mkono, kumsupport kwenye changamoto ambayo pengine ameipata. Sasa lengo la kuleta story hii ni kuonyesha ni kwa jinsi gani bodaboda zimekuwa zikileta maafa kwa watumiaji. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba watu wanapata majeraha, wanapata ulemavu, wengine kupoteza maisha na kuacha familia. So kwa watumiaji wa vyombo hivi, kuongeza umakini ni jambo la msingi sana. Spidi ambazo sio za lazima hazitakiwi, lakini pia kufuata sheria za barabarani ili kujilinda wewe dereva, lakini pia kumlinda abiria ambaye umempakia, kumtoa sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo umakini ni jambo la msingi sana ili kujiepusha na madhara ambayo yanaweza kutokea wakati wowote. So tumpe pole sana mrembo huyu Nono Banks kwa kupata ajali, na pia tunamshukuru Mungu kwa kumwezesha kupona, na dereva ambaye amepoteza maisha tuseme Mungu amrehemu, lakini pia tuwape pole familia kwa kumpoteza ndugu yao.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.